Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda katika jina la Yesu. Leo tuko tena siku nyingine na nilitaka niongee na wewe kuhusu kitu. Leo nitaongea kuhusu dimension ya neema. Na mara nyingi watu wengi wanaongelea neema katika dimension moja, lakini leo nitakupa dimension tatu tofauti ya neema, na hii itakusaidia, japo wengi wanaongelea dimension moja ya neema ambao wanasema ni upendeleo wa Mungu kwa wanadamu, lakini leo nitakupa dimension tatu tofauti na nitaanza na ile ya kwanza kabisa. Wacha tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9, ambao Biblia inasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. 10 inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Nitaenda na ili andiko taratibu ili uweze kulielewa. Mtume Paulo anatuzungumzia hapa hatua ya kwanza ya neema, na anasema kwamba mimi sikustahili kuwa mtume, lakini kama niko hivi nilivyo ni neema ya Mungu. Neema ya kwanza anayoongelea hapa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10, ukianzia 9 ndo utaelewa vizuri, ndio maana nikaanzia 9, lakini 10 ndio inazungumzia habari ya hizo neema tatu. Neema ya kwanza anazungumzia neema ya mabadiliko, upendo huu, upendeleo wa Mungu kwa wanadamu, yani neema ambayo inakufanya kufikia tofauti na vile ulivyotakiwa, neema ambayo inakupa nafasi ile ambayo haukustahili. Kuna wakati unaweza ukawa na uhitaji au hauna uhitaji wa kuwa mtu fulani au kufikia viwango fulani au kufikia hatua fulani, lakini neema hii ya kwanza ikikujia inakupa upendeleo, inakufikisha pale ambapo haukutakiwa kufika. Neema ya kwanza ilimfanya Paulo ambaye hakustahili kuitwa mtume akaitwa mtume kwa sababu ya hii neema ya kwanza ikaja kwenye maisha yake akaitwa mtume. Anasema sikustahili kabisa. Ni sawa, haukustahili kuwa kwenye ndoa, lakini neema ya Mungu ikikujia, neema ya kwanza inakupa kukaa kwenye ndoa, inakufanya ukae kwenye ndoa. Ninatabiri juu ya mtu mmoja unanisikia leo ya kwamba pamoja na kwamba haustahili na watu wanasema kwa haustahili, na ni kweli haustahili kwa kuwa hata wewe mwenyewe unajua kabisa kwa haustahili, lakini neema hii ya kwanza ingie katika maisha yako na ikupe nafasi usiyostahili. Biblia anasema mimi sikustahili, lakini kwa neema ya Mungu imenifanya niwe hapa nilipofikia. Anasema kwamba neema ya Mungu ndiyo imenifanya nifikie hapa. Bila neema ya Mungu nisingelifikia hapa. Wacha twende haraka haraka. Anasema tena nini? Anasema nilivyo si kwa my God, mwanga unaniumiza. Biblia anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Ukisoma hapo kisha anasema na neema yake iliyokuwa kwangu si bure. Anazungumzia habari ya neema ya pili. Anasema neema iliyokuwa kwangu mimi sio neema ya bure, bali ni neema iliyokuwa na matokeo. Anazungumzia neema ya pili ni neema ya matokeo. Watu wengi baada ya kupokea neema ya kwanza, neema inayofuata ni neema ya matokeo. Matokeo ninayoyatokeza leo au hiki kinachotokea kwangu leo ni kitu ambacho ni matokeo ya neema. Sio kwamba hiki ninachotokeza nastahili kukitokeza. Unajua kuna watu ambao wanasema mimi kufanya miujiza, ile ni matokeo ya neema, sio kwamba ni wewe. Wewe hauna chochote. Ndio maana kuna wakati mimi wanapenda sana kuwafundisha wanangu, nawaambia mimi naweza nikawa mimi ni kama wewe tu, lakini kinachotofautisha ni matokeo ya neema. Unaweza ukasimama ukimwambia mtu fire fire, moto uko wapi ndani yako? Hamna. Lakini kinachofanya yule mtu au yule pepo au zile roho ndani yake zitoke ni matokeo ya neema, matokeo ya ile neema iliyoko ndani yako. Yani neema ni lazima iwe na matokeo. Unamwombea mtu anapokea uponyaji, ni matokeo ya neema. Anasema neema iliyokuwa kwangu haikuwa bure, yani ilikuwa na matokeo, ilikuwa ni neema ambayo ilikuwa inatokeza vitu. Na yeye kwa sababu alijua hivi akasema kwamba na neema iliyokuwa, baada ya kupokea neema ya kwanza akawa na neema ya pili, neema ya matokeo. Na kwa kumalizia neema ya tatu, Biblia inasema kwamba Na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali ilizidi sana kufanya kazi kwa kupita wao wote, wala si mimi, ni neema ya Mungu pamoja nami. Anasema kwamba nilifanya kazi zaidi ya wote. Neema ya tatu ni neema ya kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Neema ya tatu ni neema ya kazi. Anasema kwamba nilifanya kazi zaidi kupita wote, sio kwa sababu yangu mimi, bali ni neema ya Mungu ilikuwa juu yangu. Nilikuwa na kazi ambayo watu walikuwa wanatishika wakiiona. Nilikuwa na huduma ambayo watu walikuwa wakisikia wanatishika. Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Neema ya tatu ni neema ya kazi. Neema ya kwanza neema ya mabadiliko, neema ya pili ni neema ya matokeo, na neema ya tatu ni neema ya kazi. Paulo anazungumzia hapa, anasema kwamba sikustahili, lakini neema ya Mungu imenifanya hivi nilivyo. Na ile neema iliyokuwa ndani yangu haikuwa bure, ilikuwa na matokeo. Na hii neema ya tatu anasema kwamba nilifanya kazi zaidi ya wote, sio kwa sababu mimi, bali ni neema. Ninaomba kwa Mungu neema ya mabadiliko itokee kwenye maisha yako, neema ya matokeo itokee kwenye maisha yako, na neema ya kazi itokee kwenye maisha yako. Mungu akupe kazi ambayo itakuwa tofauti na ya watu wengine kwa neema yake. Ukawe na kazi tofauti na watu wengine kwa neema yake. Ukawe na matokeo zaidi ya watu wengine kwa neema yake. Ukawe na upendeleo zaidi ya watu wengine. Naitwa BSP GRA-US. Kwa maombi na maombezi ni cheki WhatsApp kupitia namba iliyoko chini ya skrini yako, na Mungu akubariki.